Huyu ni Bwana Ngovi. Bwana leo ana vitu vya moto sana vya kutuambia. Bwana, inakuwaje Bwana Ngovi?
Ya, kama kawaida niko poa kabisa.
Uko poa? Mambo yanaendaje?
Fresh, tunashukuru Mungu tumekutana tena.
Eh? Tumekutana tena. Bwana, we ni mtu ambaye unaojua vizuri mziki wetu wa Tanzania.
Tumekutana.
Tuliongea mengi sana kipindi cha nyuma hapa, siku kama ngapi ngapi zimepita hivi. Uliuelezea mziki wa Tanzania vizuri. Kuna kazi ilitolewa hapa, kuna kazi zilitolewa na wasanii. Tunazungumzia Harmonize, Diamond pamoja na Alikiba. Ukasema kwamba nyimbo ya Sasampa ni nyimbo mbaya sana. Lakini cha kushangaza sasa hivi nyimbo ya Diamond ndio imekuwa yani imeshika namba moja, ndivyo inavyosemekana hivyo. Kwamba mashabiki wanataka ngoma kama hizo au vipi hapo?
Kwanza niseme kwamba mashabiki wa mziki sasa hivi wamekutana na nyimbo tatu ambazo zimetolewa na wasanii watatu wakubwa Tanzania.
Mm. Ndio. Mm.
Namzungumzia Diamond Platnumz, Alikiba na Harmonize.
Mm. Mm. Ndio.
Na kimekuwa kipindi ambavyo watu wanashindanisha sana hizi nyimbo za wasanii wakubwa kwa sababu ni wasanii ambao wapo kwenye ushindani mkubwa katika soko la muziki wa Bongo Flava Tanzania na Afrika ya Mashariki.
Mm. Ndio.
Sasampa, nyimbo ya Alikiba ile inaitwa Sela, na hii ya Harmonize ambayo kamshirikisha Ibra, Friendzone.
Mm. Friend zone. Mm.
Watu wanaishindanisha kwa sababu ni Diamond, Harmonize na Alikiba.
Mm. Mm.
Na kuna siku juzi nilizungumza nikakwambia kwamba katika hizi nyimbo tatu ambazo zimetoka,
Ndio.
basi Harmonize na Alikiba wamefanya kazi nzuri zaidi.
Mm.
Diamond kwenye Sasampa alichotumia ni ujanja tu.
Mm.
Alichotumia ni trendi tu ambacho nimekizungumza juzi.
Ndio.
Lakini mziki wake hauwezi kwenda popote. Unaweza ukaiona hii nyimbo ikatrendi ndani ya wiki mbili au mwezi mmoja, lakini baada ya miezi mitano, baada ya mwaka, huu wimbo utakuwa haupo kwenye masikio ya watu.
Mm. Mm.
Unaweza ukauona sasa hivi ngoma ya Harmonize au ya Alikiba inakwenda taratibu, namba ukipita kwenye platform ambayo imepostiwa ukaona mbona hizi nyimbo za Alikiba na Harmonize hazina viewers wengi kwa sasa hivi, lakini baada ya miezi mitano, mwaka mmoja, ukaja kukuta hizo zina viewers wengi kuliko hata hii ya Diamond Platnumz.
Mm. Ndio.
Kwa sababu Diamond katumia neno ambalo linavuma, yani lina trendi kwa muda mfupi na linapotea.
Mm. Mm.
Ni msemo ambao tunamsikia yule nani yule Anko T anauzungumza sana mitandaoni.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hilo neno lina trendi na hiyo nyimbo itatrend kwa sababu neno lilobeba title ya nyimbo, jina la wimbo ni neno ambalo lina trendi kwa sasa hivi.
Mm.
Lakini ukija kwenye upi ni mziki mzuri,
Mm.
utakuja kwenye nyimbo ya Harmonize na Ibra, utakuja kwenye nyimbo ya Alikiba.
Unadhani mashabiki wanakitaka kitu gani hasa? Kwa sababu tumeona kwenye hii nyimbo ya Diamond ni nyimbo ambayo sasa hivi ukiangalia hata inafanyiwa challenge nyingi sana.
Kwa sasa hivi mashabiki wanataka mziki mzuri, kwa sababu hata huyo Diamond ameshawaimbisha sana nyimbo za aina hii.
Mm. Mm.
Umeona? Hata ukiangalia mapokezi ya hiyo Sasampa ni tofauti na Diamond yule tulomzoea kipindi hicho, anachia kazi zake zile ambazo zilimpeleka international.
Mm.
Diamond aliwahi kutoa ngoma ndani ya siku mbili viewers milioni 10.
Mm.
Angalia sasa hivi Diamond anatoa kazi ndani ya wiki mbili viewers milioni 1 kupata mtihani.
Ndio.
Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba Diamond sasa hivi kabakisha watu wachache ambao wanamsupport.
Mm. Ana struggle sana.
Kuna kundi kubwa la watu wameshajitoa kumsupport Diamond.
Mm.
Yaani kuna kundi kubwa la watu wamemkataa Diamond Platnumz.
Mm. Ndio. Mm.
Na ndio maana sasa hivi Diamond huyu wa sasa hivi ni tofauti na yule 2007 na 8 na 9. Diamond ana hit, anakuja moto, sio mchezo.
Mm.
Huu si kawaida. Angalia tokea mwaka 2025 ulivyoanza,
Mm.
Diamond hakuna nyimbo ambayo imefikisha viewers milioni 20 YouTube ya kwake, hakuna.
Ndio. Mhm.
Hii siyo kawaida ya Diamond, kwa sababu nyimbo zake sasa hivi anafuata maneno ambayo ana trendi na kupotea, kwa sababu anatumia nguvu kubwa mno Kupromote nyimbo ambazo mbovu.
Mm. Mm. Ndio.
Anatumia nguvu kubwa mno
Kwa unataka kuniambia kwamba Diamond anatumia nguvu nyingi sana.
anatumia nguvu.
Labda mashabiki pia wanataka mziki fulani, labda ndio maana unaona kuna sometime nyimbo inaenda kuliko hizi nyimbo zingine ambazo wametoa wasanii wengine.
Kuna muda mashabiki wanakwenda kuangalia nyimbo, sio kwamba wamevutiwa na ile nyimbo.
Mm.
Kuna muda mashabiki wanakwenda kuangalia nyimbo baada ya kuona vurugu mitandaoni ya watu ambao wamelipwa kuifanyia challenge hiyo nyimbo.
Mm. Mm.
Sababu tunajua watu wanalipwa, watu wananunuliwa simu ili mradi tu waposti posti kwenye vipeji peji vingi.
Mm.
Kwa hiyo hata leo ukiona Sasampa ina viewers milioni 1, ukija kuangalia Harmonize na Ibra ina viewers 500,000, Alikiba ana viewers 300,000, ukadhani ya Diamond imekwenda kwa sababu imekubalika.
Mm.
No.
Mhm.
Watu wamekwenda kuchungulia na kutoka.
Mm.
Sijui unanielewa? Watu wamekwenda kuchungulia na kutoka. Mimi kaka nimesikiliza Sasampa sijaimaliza. Sijaona kitu cha maana. Nasikiliza nini?
Mm.
Nimeenda kuisikiliza Sasampa sijaimaliza kwa sababu hakuna kitu cha maana ambacho kakiimba zaidi ya toa hela, toa vitu ambavyo havi make sense.
Mm. Mm.
Unaangalia namna ambavyo Diamond anaifanya Sasampa huu wimbo, unaona kabisa kuna vitu anaviimba mle ndani anavifanya haviendani na maadili ya Mtanzania,
Yeah.
haviendani na mila na maadili yetu ya Mtanzania.
Mm.
Sasampa ni neno ambalo linatumika na mtu ambaye anadhaniwa ya kwamba sio mwenzetu, ameleft group,
Mm. Mhm.
mtu ambao kuna baadhi ya watu wanamkataa,
Mm.
mtu ambaye juzi kati ametoka kuitwa kupigwa onyo baadhi ya vitu vyake ambao anavifanya mitandaoni.
Mm.
Leo hii unakwenda kutoa ngoma, wimbo, unaona umeweka mtu anaisha, una support hivyo vitu.
Mm. Mm.
Nakwambia kuna uwezekano mkubwa Diamond akawa anamsupport Anko T kwenye mambo yake.
Mm.
Na lazima kuna muda tukae tujiulize, kwa nini watu ambao wanadhaniwa kwamba sio wenzetu sisi wanaume, huwa ndugu yetu huyu yuko nao Bennett?
Mm. Mhm.
Yaani wale watu ambao wanadhaniwa ni wachafuzi wa maadili kwenye jamii, ndugu yetu anawakumbatia na kufanya marafiki zake, ana nini nao?
Mm. Mm.
Kaka, mwanaume wa kweli, mwanaume ambaye amekamilika,
Mm.
kuta kumsikia anaipiga ndani kwake Sasampa ya Diamond.
Hakuna.
Mwanaume ambaye amekamilika, mashine ya kazi, huwezi kumsikia anaipiga ndani kwake Sasampa kaka.
Mm. Mm.
Nyimbo hiyo anaimba wanawake na watu ambao wanahisiwa wame left group la wanaume.
Mm.
Lakini ndugu yetu msanii mkubwa tunamtegemea namba moja, atuletee BET, atuletee Grammy, matuzo makubwa ya Universal huko, anakuja kufanya vitu ambavyo sisi wengine tunavikataa. Maana yake ni
Hata kunambia hamna, huwezi kumkuta mwanaume anaimba Sasampa.
kaka, mwanaume gani umemwona akafanya challenge ya Sasampa? Mwanaume ambaye amekamilika kama sio hivi vitoto ambavyo vinaonekana vile vime left group.
Mm.
Ukimuona mwanaume anaifanyia challenge hii nyimbo,
Mm.
ujue huyo hayupo kwenye kundi la wanaume. Kwa asilimia kubwa wanawake ndio wanasupport huo msemo,
Mm.
kwa sababu huo msemo upo kwa ajili ya kuwalenga wao.
Mm.
Hamna nyimbo pale, hamna nyimbo. Hebu angalia Diamond rafiki yake Anko T anadhaniwa sio mwenzetu.
Mm. Mm.
Diamond rafiki yake Juma Lokole anadhaniwa sio mwenzetu.
Mm. Mm.
Diamond rafiki yake wakufa wakuzikana, si wanaohitaji stylish wake anaitwa Noeli, naye anadhaniwa sio mwenzetu.
Mm. Mm. Mm.
Kaka, kuna muda hata kama unataka kumtetea huyu Simba sasa hivyo vitu sio vya kwake, lakini kuna muda nafsi inakusuta.
Mm.
Sasa hawa ushikaji unakuwaje kuwaje? Kaka, huyu mwamba inabidi naye aitwe akaujiwe.
Mm. Kuna nini kinaendelea yule?
Kuna nini kinaendelea?
Ndio.
Mbona hawa watu sisi tunaweka nao mashaka nao?
Mm.
Wananchi mitandaoni huko wanawazungumzia tofauti, wewe una ushikaji nao kivipi?
Mm.
Mna biashara gani mnaifanya?
Mm.
Ndio.
Lazima vitu hivi kuna muda mwingine sisi tujiulize, na ndio maana leo hii nikakwambia narudi pale pale.
Mm.
Unaweza kuona viewers milioni 1 kwenye Sasampa ya Diamond,
Mm.
lakini wakastiki hapo hapo, wasiongezeke, kwa sababu ni watu wachache ambao wamechagua kwenda kuisikiliza hiyo ngoma. Lakini watu wenye akili timamu, wanaume mashabibi waliokamilika, hawezi kwenda kusikiliza ngoma ile babu. Mwanaume ambaye amekamilika tena kusikiliza ngoma ya Harmonize na Ibra, nyimbo ambayo unaona kabisa iko kiume. Mwanaume ambaye amekamilika tena kusikiliza ngoma ya Alikiba, nyimbo ambayo unaona kabisa hii ipo kiume.
Watu wanasema kwamba Diamond anatoa nyimbo kulingana na biashara anavyoiona yeye. Yaani anatoa nyimbo kibiashara. Yaani ni kwamba ana target zake. Umeona eh? Katoa Sasampa, unaona Sasampa inafanya vizuri kwa sababu target zake zilikuwa ni hizo ambazo yeye alikuwa amenani. Lakini ukiangalia zile nyimbo za Harmonize na Alikiba, hata ukiangalia kwenye promotion ya Sasampa tofauti kabisa. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo sasa Diamond kitu gani hasa ambacho anakuwa anakilenga zaidi kwenye kizazi chetu?
Analenga kitu kibaya kwa jamii,
Mm.
kwa sababu sio kama hatumpendi Diamond, tunampenda Diamond. Ni msanii mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika pia. Ukizungumzia tasnia ya muziki wa Bongo Flava kimataifa, unamzungumzia aliyoipeleka huko ni Diamond Platnumz.
Mm.
Tunamzungumzia Diamond ambaye pia amemsukuma, amepeleka msukumo hata kwa Alikiba na yeye pia kufanya muziki kimataifa. Kwa kina Harmonize unamzungumzia Diamond Platnumz.
Mm. Mm.
Lakini kuna muda lazima tukae kwenye ukweli kwamba Diamond kuna muda anatukosea.
Mm. Ndio.
Diamond kuna muda anatoka kwenye maadili ya Mtanzania.
Mm.
Diamond kuna muda anasapoti vitu ambavyo sio maadili yetu.
Mm.
Diamond kuna muda anafanya vitu ambavyo ni udhalilishaji wa jinsia ya kiume.
Mm. Lakini umesema kwamba Diamond anafanya vitu yani ambavyo anatoka kwenye maadili na nyimbo mpaka itoke, maana yake imepitiwa, umeona, imepitiwa na BASATA, imefanya nini mpaka ngoma inatoka. Inakuwaje hapo? Wewe unasema leo hii Diamond anaenda out of maadili ya Watanzania.
Kuna wasanii wengine wabishi wanajiona wakubwa. Kuna msanii mwingine anaweza akapeleka, kuna msanii mwingine anaweza asipeleke. Umeona? Kwa hiyo inawezekana pia jeuri, pesa, mtu anafanya muda mwingine anafanya anachotaka.
Mm.
Tumeona kuna muda mwingine anatoa nyimbo ambazo matusi, ifinyie kwa ndani, ipeleke taratibu tibu.
Mm.
Tunaona nyimbo zinatoka kiasi hicho.
Ndio.
Lakini watu wanatulia. Kwa sababu gani? Pesa inaweza kumpa mtu jeuri na kiburi.
Mm.
Kwa hiyo kuna uwezekano ya kwamba mzee kutokana na mzigo wake kuna vitu anajiamulia tu kuvifanya.
Mm.
Mimi nakwambia. Lakini kwa namna ambavyo mziki wake anaufanya Diamond kwa sasa hivi tofauti na yule ambaye tulikuwa tunamuona kipindi kile 2005 na 16 na 17 mpaka na 19.
Mm.
Pale tulikuwa tunamuona Diamond mwenye njaa na uchu wa mafanikio.
Mm.
Diamond aliutengeneza ukimataifa wake pale.
Ndio.
African Beauty inatoka ngoma hilo la kimataifa. Rick Ross ikamtia ndani.
Mm.
Kina David wanaweka ndani. Yule alikuwa Diamond, lakini kaka
Labda kuna uwezekano unajua bwana Diamond kuna wasanii wengi sana akawapoteza hapa katikati. Labda kuna uwezekano hicho kitu nacho kawa kimemwaffect kwa namna moja ama nyingine.
yeye kupotea au kuwapoteza hao wengine.
Ya wanapotoka vile, kwa sababu unajua muda mwingine ili kiweze kutoka kitu kizuri unahitaji mawazo pia. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hao watu ambao walikuwepo pale WCB, umeona eh? Walikuwa wanamfanya awe Diamond yule ndio tulikuwa tunamuona.
Yaani kila siku hilo jambo nitaendelea kulizungumza kwamba Diamond kutoa nyimbo mbaya mbovu ambazo hazina maadili kwa sasa hivi ni kwa sababu wakina Harmonize hawapo, wakina Rayvanny hawapo, wakina Mbosso hawapo, Lava Lava hayupo.
Mm.
Wao ndio walikuwa wanamwandikia. Mimi nitaendelea kusimama hapo na nitaendelea kusema nyimbo ambazo zilimpeleka Diamond kimataifa kwa asilimia kubwa Konde alihusika.
Mm.
Kaka, sikiliza African Beauty, unasikia kuna njia za Konde mule ndani.
Mm.
Diamond featuring wakina Morgan Heritage, unasikia kabisa kuna njia za Rich Mavoko mule ndani kahusika.
Mm.
Kuna mikono ambayo ilikuwa inapigwa nyimbo za Platinum Diamond hapa katikati. Unamsikia Mbosso huyu hapa, unamuona Mbosso huyu hapa, Lava Lava huyu hapa unamuona.
Mm.
Sasa hivi mwamba mwandishi hana, na ataandikwa na Zuchu. Zuchu atamwandikia vitu vya maana Zuchu.
Mm.
Zuchu mwenyewe alikuwa anaandikiwa na kina Mbosso au Chapati, au Chapati, siji Zuchu atamwandikia vitu vya maana.
Mm.
Yaani hii misemo ambayo haitakiwa iseme Zuchu, sasampa sasampa ndo anayekuja kuimba Diamond kweli mtamuita msanii mkubwa.
Mm.
Misemo ambayo Zuchu atakiwa aseme yeye mwanamke anakuja kuimba Diamond.
Mm.
Nasema Diamond ni msanii mkubwa. Kaka, ukweli usemwe, shughuli hamna. Sasa hivi shughuli hamna.
Mm.
Na ndio maana Mbosso alivyotoka ndani ya Wasafi, alivyotoa EP yake Room Number 3, kuna watu walichukia.
Mm.
Kuna machawa wa Diamond waliumia baada ya kuona namba za Mbosso zinatembea kuliko bosi wao mwaka mzima hajapata hivyo.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna muda lazima watu waseme ukweli, waache kuficha ficha bwana. Huyu ndugu yetu sasa hivi amepotea, anaimba vitu havieleweki. Katoa nyimbo karibuni ngapi katikati hapa? Ngapi hapa katoa? Si tatu, si nne.
Mm.
Nyimbo zote zimebuma.
Kwa hiyo nataka kuniambia hiyo imemuaffect kwa kiasi kikubwa sana.
Imemuaffect pakubwa mno. Kaka, ompita kwenye platform hizi. Achia mbali na hizi viewers milioni 2, milioni 5 ambazo kwa Diamond tunaona kitu cha kawaida.
Mm.
Yaani lazima tuzungumze. Hizi viewers milioni 2, milioni 3, milioni 4 kwa Diamond tunasema kashuka. Kwa sababu tushamzoea milioni 50, 40, kafeli sana milioni 20.
Mm.
Kwa sasa hivi kashuka. Na ndio maana mwaka 2025 ukimzungumzia msanii bora ambaye kafanya vizuri Tanzania, watu watakwambia Mbosso.
Mm. Ndio.
Namba zinaongea.
Mm.
Ana wimbo ule Power una viewers zaidi ya milioni 30 unaenda milioni 40.
Mm.
Utamzungumzia Jay Melody, utamzungumzia Marioo, utamzungumzia Jux. Hichi kitu kuna muda ndugu yetu naye anapagawa, ndio maana anafanya vitu hivi, anakuja kuwaingiza watu ambao tunazaniwa hawana maadili katika jamii, anaweka kwenye nyimbo zake na tutorial nyimbo kina sasa.
Mm. Mm. Ah, se. Aha.
Hili ni tatizo.
Mm.
Huyu anatakiwa apate usaidizi. Akili yake ishanoko, kama injini wakwambia imenoko, imestaki.
Mm. Ndio.
Apate vijana wadogo waje kumsaidia kuandika vitu anavyoimba sasa hivi havina maana, havina mantiki, havijengi jamii, wala sio kuburudisha tena.
Mm.
Sasa hivi ni nyimbo wanakuambia michambo.
Mm.
Diamond sasa hivi anaimba michambo.
Ndio. Sawa, tumeongelea swala la Diamond. Tutoke kidogo kwenye kuongelea swala hilo. Tuje kwenye kizazi chetu. Tunazungumzia wasanii.